Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka kama K tunakausha. Leo mti yangu kama nkawa kwa power, mti yangu tuko na story moja tunataka kudiscuss kiasi cha haja, sio sana. Bana, fununu imenifikia, ripoti imenifikia that mazejo, kama kuna kitu madem saizi wamediscover ni perfect excuse ya kufanya vile wanajisikia ni kitu inaitwa pregnancy. Mti yangu, wanaume wanalala kwa kiti, watu wanatukanwa huku nje, watu wanaonyeshwa vitu zingine za maajabu, na ukitaka kuuliza swali unaambiwa boss, I'm pregnant. Hizi ni hormones, tu issues hapa na pale. Hata Mungu, nataka leo tukuwe na hii discussion vi candid sana, na mimi na appreciate kwanza mtu yote mwenye hapa hivi umeweza kuconceive, umezaa, umebeba pregnancy, na appreciate kazi fiti sana, na pia na appreciate the task na the pain inakam na child delivery. Mtu wangu mazee ni wera. Nimekuwa na opportunity ya kukua kwa delivery ward mara tatu. We mofire. Me in my opinion I think ingekuwa wanaume wanazaa saizi world population tungekuwa tunachezea 1.5 million. China ingekuwa tushana na Makueni watu, yani nani watoto wawili nani. So we respect ile kitu mademu na do, lakini wacha tuongeleshane sawa. Ndio niweze kuexplain point yangu, lazima nianze mbali kidogo, ndio ni kama hapa hivi mali nataka tukuwe na discussion moja candid sana, tujaribu kuunderstand itakuwaje wewe sasa because uko pregnant, uko na license ya wickedness, uko na license ya kufanya kitu yote unajisikia in the name of pregnancy. Ndio tufike hapo, kabla mtu amue kunishoot, wacha ni explain kitu sawa. As a human being una exist in three capacities. Wewe actually as a person you are a spirit, okay? You possess a soul, sawa? Then you live in a body. Tumeelewana? Spirit, soul, body. Now his spirit ideally venye iko design inafaa iko inapata revelation toka God, ina communicate to the soul which iko na three critical things: mind, will, emotions. Then the soul ina communicate to the body which iko na senses zenye tunajua: sight, smell, hearing, touch, ya mkono na taste, si ndio? Ina communicate, inafanya the body inaweza kurespond. So the way inafaa iko ina operate ni the spirit controls the body, sawa sawa. So the mind inafaa ikuwe ina get instructions zake from the revelation of the spirit, inaongelesha will, ambia oya bro, tuko na instructions mti yangu, tunafaa tukimbie na particular way. Hey, emotions za mimi sijisikii, unaambia hey, boss, kuna vitu hatufanyi because tunajisikia, tunafanya because tuna understand lazima tuende. Because una understand lazima uende job, hata kama ujisikii kwenda job, mind yako inakwambia lazima uende job. Unaelewa? Una get? Na the mind ni powerful mti yangu. Ni so powerful yenye una discover mazee mind unaambiwa whatever you think or what occupies your mind, whatsoever a man thinketh, so he becomes. Yani whatever una meditate upon mti yangu inakupatia the control over the flesh na the actions una. Now, what is the difference zile tunaongea kuhusu believer and a non-believer? Wewe believer, your spirit man ako connected sasa to the spirit of God, amekama alive, uko na clear access ya kureceive instructions, revelation from the Holy Spirit, inaweza flow. Unakaa mazejo, una communicate to your mind, the will, mchangu, una put emotions zako in check, then una communicate to the body, unasema we shall do. As much as the body inataka kufanya kitu, unaiambia acha ujinga, hatuta discuss hii story, hii direction hatuchukui. Inafika mahali unajukua ala, kuna contest utakuwa unashinda nayo because the desires of the spirit zina conflict na the desires of the sinful nature, ziko always at loggerheads. That's why fasting ni muhimu, kufast regularly, because the more you fast una discipline the flesh. Unaiambia wewe kaa level yako, tusizoeane hapa. You discipline the flesh and the spirit ina take charge. And that's why Hata wale watu wako in cults au insist on fasting, because whichever spirit umeplug in, whichever spirit umeconnect to, mti yangu, na unaweza kuwa umeconnect to spirit ya God, whichever spirit umeplug in inakuwa inapatiwa strength through fasting. Ni critical even in cults wamekupushu fast. So wewe sasa, mimi nataka kuongelesha wewe mwenye ni believer, sawa? Wewe sasa mwenye uko connected to the power of the Holy Spirit, mti yangu, wewe ni mwanamke mzuri sana wa kanisa, nini nini. Tunafikaje mahali wewe sasa all of a sudden because uko na ball, ati body changes, hormones zime come through, etc etc, sasa imekuwa ni license ya kufanya vitu za maajabu. The same same person unaingia kwa hao, umetusi bwana yako, umemtupa huko nje, umemwambia mimi sitaki kukuona, ati nini, sijisikii ni nini, ati mtoi, ati umeshika ball, ati all of a sudden mtoi hataki kuona baba yake. Na wewe umeflow, sitaki tu kukuona. Yaani huyu mtoto, so mimi najaribu kuimagine nani ana control life yako. Wewe umekaa tu chini na wisdom yako yote, umesema kuna katoto kadogo ndio bado kanafomiwa. Probably amegonga 4 months, 3 months, 5 months, anakaa anakuambia, fukuza baba. Wewe pia unaamka, sitaki kukuona kwa hii nyumba. Shwa. Yaani wewe tumekamali, alafu ukiulizwa unasema ni ball. You men, you don't understand. You are not a woman to feel. Mi kuna vitu zingine, I don't need to be an electronic to understand how TV should run. Nasoma tu manual. Mi nasoma manual, naangalia hii manual yenye God amecreate, najiuliza inakuwaje that hatuwezi ku take charge of these emotions. Inakuwaje that now everything we do is absolutely subject to the emotion that tuna feel? Itafikaje at that point tumechange seats tukasema zizi? Sisemi haziko, sisemi si natural una feel, but at what point do you subdue them? Useme as much as, yani wewe imagine midnight umeamka umesikia uko na craving ya njugu na harufu ya petroli ya Kawangware, mnaishi sio Kimao. Umeamsha mwanaume umwambia wewe toka hapo ingia, mimi nataka kula njugu ya Kawangware na kuna petrol station lazima nisikie tu harufu ya petroli. Mumeingia gari usiku, mimi najiuliza, so mkienda mpatikane na wezi, tuseme bwana yako auliwe, huyu mtoto atalelewa na njugu, atalelewa na harufu ya petroli. Kisa na maana, watu kuja kuuliza mlikuwa mnaenda wapi usiku saa 6? Unajua huyu mtoi haelewi. Yeye alisema anataka tu njugu na harufu ya petroli, ikabidi tuishie. Oya, mimi niko na this perspective. Haiwezi kuwa wewe umeokoka, mko kwa salon, mko wa Mother Various. The same testimony ya mama wako connected na the same power tunajua that these same women wakipeana their testimonies and what they are doing, there is no difference whatsoever na wewe mwenye umeokoka. Kuna kitu hapa kidogo hatuambiani. Kuna kitu hatuambiani. Mimi sisemi it is not what you experience at emotional imbalance in a calm, but even in that situation you still have power over those emotions. You can control those emotions. Na ndio unajua unaweza control. Sijaisikia dem because ako na ball alienda kaambia mdosi wake, sitaki kukuona hiyo ofisi. Si mimi, ni mtoi amesema. Sijaisikia. If your mind inaweza fika mahali kwambie huyu ni mdosi bado nita behave somehow, itakuwaje ukienda kwa hao hawezi treat bwana yako na heshima unafaa umtreat nayo in the name of mtoi? Ah, we wacha bwana. Wacha mtoto pia ajue kuna mwanaume kwa hiyo nyumba ni baba yake, ina lazima pewe heshima bwana. As far as I am concerned, with all the respect that is due, if wewe ni the woman naongelesha, in the name of pregnancy umemistreat watu, umetusi watu, umefanya watu wafanye vitu za maajabu, all in the name of mtoi. If I were you, repent. Ambia tu Mungu nisamehe. Number 2, enda kwa bwana yako mwambie mzae, mi yenyewe pole man. Mi I think kuna venye nilikuwa nimetupa mbao 2 minutes. Number 3, ask God akupatie the power. Tuko na the power of the Holy Spirit. Inatusaidia ku overcome. So that hii situation ikikam, Bado uko in control of every decision una make. I am convinced, to me it is possible. I am convinced it is doable. And we have the power of the Holy Spirit to help us do, to help us accomplish. Tusitumie pregnancy kama kisingizio cha wickedness. Tuelewana? In fact, kuna time muka chini najiuliza, wacha ile scripture inasemaga, time ya rapture ikikam, two people will be walking together. One will be taken, another one will remain. You know, your woman who is with child is not walking alone. She is walking with someone. Najaribu kuimagine a scenario, na imagine a scenario where because of vitu una do in the name of pregnancy, mtoto ataenda, wewe ubaki. Mungu atusaidie wewe. Mungu atusaidie. Anaweza. Mungu anaweza. Anaweza. At Freddy BudaBoss. Kama K, tuongeleshane.